Eliudi Peter Mvela alikuwa mwakilishi wa TFF katika uchaguzi huo.
Juu ya uchaguzi wa Yanga, mimi nafikiri hakuna kilichonifurahisha ni kuona kwamba uchaguzi umekuwa na utulivu wa hali ya juu, jambo ambalo mimi kwa kweli sikulitegemea kwamba katika historia ya uchaguzi mwaka huu uchaguzi umeenda vizuri na ulikuwa na mpangilio mzuri, na ndio maana hata wakati wa kupiga kura hakuchukua muda mrefu kumaliza kupiga kura kwa sababu kulikuwa na mpangilio mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba nafikiri iwe ni mfano wa kuigwa kwa uchaguzi wa Yanga niliouona leo.
Ni kweli uchaguzi huo hauna kasoro.
Utaratibu ambao ulifanyika kwenye uchaguzi haukuwa mzuri, maana wakati tunaingia kwenda kupiga kura, sisi wagombea hatujawahi kuambiwa idadi ya waliohudhuria kupiga kura, kitu ambacho hakistahili kabisa kufanyika kwenye mkutano wa kupiga kura. Kinachotakiwa wakati wajumbe wanaenda kupiga kura, akidi ya wanaopiga kura lazima itambulike, lakini mpaka tunapiga kura tunamaliza, mpaka sasa hivi hatujajua ni idadi ya wanachama wangapi waliojitokeza kupiga kura.
Pamoja na yote hayo, lakini washindi wamekwisha patikana. Kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi ya Yanga, Yusuf Manji ametangazwa mshindi baada ya kupata kura 1468 kati ya 1470 zilizopigwa, huku kura mbili tu zikiharibika na hakukuwa na kura ya hapana. Clement Sanga ameibuka mshindi wa makamu mwenyekiti baada ya kujizolea kura 1428 kati ya kura 1508 zilizopigwa, huku mpinzani wake Tito Osoro akiambulia kura 80. Cha kushangaza hapa, jumla ya kura zilizopigwa kwa mwenyekiti ni 1472 wakati kura zilizopigwa kwa makamu mwenyekiti ni 1508. Iweje kura zilizopigwa kwa mwenyekiti ziwe ndogo kuliko za makamu? Ni kusema kuwa kuna wanachama 36 hawakumpigia kura mwenyekiti na walimpigia kura makamu pekee. Kama si hivyo, iweje wapiga kura hao hao watofautiane idadi kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine? Na ndiyo maana Tito Osoro amesema kuwa idadi ya wapiga kura haikujulikana. Kama hivyo ndivyo, jiulize Mvela amesifu nini kwenye uchaguzi huu? Walioshinda nafasi za ujumbe wa kamati ya utendaji ni Siza Agustino Limo aliyepata kura 1027, Omar Said Amir kura 1069, Tobias Lingalangala kura 889, Salum Mkemi kura 894, Ayubu Nyenzi kura 889, Samuel Lukumai kura 818, Hashim Abdallah kura 727 na Hussein Nyika kura 770. Safu mpya ya uongozi wa Yanga inafanana kabisa na ile ya Simba, kwani katika viongozi wote waliochaguliwa hakuna hata mmoja aliyewahi kucheza mpira kwa kiwango cha ligi kuu. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.